Kwako wewe kama shabiki wa muziki, wewe sio shabiki wa msanii, wewe ni shabiki wa muziki. Kidedea ngoma ya Harmonize unaionaje ikifika sehemu gani? Karibu.
Ah, eti amekopi kwa nani?
Kwa Ibra.
Hebu kako na ngoma kama hiyo.
Ibra ni ile ngoma yenye alitoa copy paste. Ukiangalia ile movement copy and paste, aki Diamond tuliona video nini aliposti kwa wakati Ibra akileta shida na Harmonize nini, yani ile video venye wali create iko more than kama Kidedea. Wanasema Harmonize amekopi.
Sasa kati ya Amo na Ibra nani anapaswa kopi mwenzake?
Tunaona kwamba msanii mdogo ndiye anafaa kukopi kwa msanii, kwa kaka yake mkubwa.
Sasa ni hivi, hakuna ngoma pale wamekopi. Kwanza cha kwanza muziki inafanana.
Yes. Mambo vipi? Hujambo mwana Given Happy? Bila shaka mnaenda vizuri. Tumerudi, tumekutana na ndugu yetu Wanga Boy, tupige story mbili tatu. I hope mta enjoy na kile ambacho tutakuwa tumewaletea. Wanga Boy, habari?
Ah, fiti fiti.
Unaendeleaje?
Kushukuru Mungu tu.
Aha. Maisha iko vizuri, si ndio?
Ya kubangaiza.
Sasa nimesema wacha nikuje tupige story mbili tatu, mashabiki wa enjoy, wamekumisi, wasikize kile ambacho umekuwa nacho kwa muda mrefu, si ndio?
Ya.
Sasa Harmonize Konde Boy Jeshi tumeona ameachia ngoma. Kwanza alitoa audio inaitwa Kidedea, watu wakareact tofauti, ngoma kali kama Sing Again sijui nini, watu wakaanza kutoa uchambuzi, lakini video nayo imetoka baada ya challenge ya Kidedea. Mademo wengi tumeona wamejitokeza, tumeona wasanii wengi kina Chino wakifanya hizo video challenge. Harmonize ametoa video, tumeona video kali, lakini watu wengine wanasema amekopi kwa Ibra. Kwako wewe kama shabiki wa muziki, wewe sio shabiki wa msanii, wewe ni shabiki wa muziki. Kidedea ngoma ya Harmonize unaionaje ikifika sehemu gani? Karibu.
Ah, eti amekopi kwa nani?
Kwa Ibra.
Hebu kako na ngoma kama hiyo.
Ibra ni ile ngoma yenye alitoa copy paste. Ukiangalia ile movement copy and paste, aki Diamond tuliona video nini aliposti kwa wakati Ibra akileta shida na Harmonize nini, yani ile video venye wali create iko more than kama Kidedea. Wanasema Harmonize amekopi.
Sasa kati ya Amo na Ibra nani anapaswa kopi mwenzake?
Tunaona kwamba msanii mdogo ndiye anafaa kukopi kwa msanii, kwa kaka yake mkubwa.
Sasa ni hivi, hakuna ngoma pale wamekopi. Kwanza cha kwanza muziki inafanana. Hiyo sound ya muziki, hiyo sound hiyo ni Rema ndio mwenye hiyo sound hapa Afrika. Yaani msanii na si eti ni yake.
Hata yeye alikopi.
Hiyo sound ni ya muziki. Ni sound ya South Africa. Lakini haija trend sana.
Ya Rema ya.
Lakini Rema sasa alikuja akapiga Oseba. Hiyo ngoma yake. Oseba Oseba. Hiyo ngoma yake.
Ikafika mbali.
Hiyo ngoma ndio ilileta hiyo sound mjini. Hadi sound sasa hii Rema ndio anatumia hiyo sound sana. Sasa wasanii wengine wakaiga. Hiyo Amanda sound moja. Hii ya J Melody sound moja. Hata Rayvanny naye ashapiga hiyo ngoma Na ndio alikuwa msanii wa number 1 Tanzania kuachia hiyo ngoma ya sound kama vile ya kukimbia kimbia hiyo Rema.
Kama hiyo hiyo. Rayvanny ya Rema.
Aliweza copy kwa hiyo ngoma yake ye na nani na alimibaka ngoma moja hapo nani mo Big One, The Big One, hiyo albamu yake. Watu wakasema kama vile ya Rema hivi. Yeye ndio alileta hiyo nani sound pale Tanzania. Zuchu akakuja na akaileta. Yaani yeye alafu Mario alafu Zuchu ndio Konde Boy na Jemelo.
Mario ni ile ya hahaha ama ni gani?
Hiyo ni sound moja.
Ile ya hahaha.
Hii sound nyingine hapa acha imba ngoma tatu za hiyo sound moja. Sound nzuri ile, lakini sasa ni sound nzuri, ni muziki mzuri.
Muziki wenyewe unaona.
Sasa kuhusu hii muziki ya Konde Boy, pale hakuna ngoma. Pale hakuna ngoma.
Tuambie sasa kwa nini
Pale hakuna ngoma.
hakuna ngoma?
Saizi iko na siku ngapi?
Siku kama tatu.
Saizi iko na siku ngapi? 3.
Haina 500,000.
Acha nikuoneshe kama pale hakuna ngoma.
Kidedea, Oliver, Oliver, Dri, Oliver.
Iko ya siku moja, one day. Iko na 200,000.
Yaani ni kota ya milioni.
Kota? Yaani haijaka, yaani
iko 200,000. Haijafika hata 250.
Laki ngapi? 200,000.
60. Hiyo ni 60.
200,000 na ngapi? Siku ngapi? Video hii. Sasa tuone audio. Si ndio?
Audio haijafika 500.
Acha tuone audio.
Oliver, Oliver. Hey, wasanii.
Hii audio iko wapi? Hii audio, hii audio iko wapi?
Wasanii.
Hii audio. Hii audio.
Wasanii.
Audio iko ya siku ngapi? 9. Laki ngapi? 300,000 na ngapi?
80. Haijafika hata 400. Shida iko wapi?
Nani huyu aliachia ngoma? Jux na Nandy. Iko na ngapi? Laki ngapi?
Nandy. Na wameachia kama jana.
Jana, siku moja hii.
Iko na 487. Hiyo ni kama wanafikisha 500,000.
Hakuna ngoma pa?
Hakuna ngoma.
Hakuna ngoma. Ni ngoma kawaida, ni ngoma nzuri ya kuchezeka. Lakini ni ngoma ya kawaida kwa msanii kama vile Amo. Alafu watu wako na mchezo, wasanii hawataki kufocus mbele.
Ndio hicho hicho Harmonize anafanya.
Kitu kama vile kia Amo ni msanii mkubwa sana. Huyo jamaa anapashwa apange mikakati nzuri ya kuachia ngoma ikuwe tishio.
kuimba,
Afrika, sio Tanzania. Afrika.
Nyimbo gani sasa za tishio?
Acha nikuoneshe. Msanii mkubwa, si wewe ni msanii mkubwa, upashi kuachia ngoma ya kawaida. Achia ngoma hiyo tishio kwa wasanii wengine, hata wa Nigeria wakiona watake nini?
Sing Again, Sing Again ilitoka kama kawaida kama Kidedea. Watu walichukua, mbona hii, mbona ngoma kawaida?
Sikiza, ngoma zinazidiana. Kidedea ni ngoma hiyo. Alafu shida ya Amo, akiachia ngoma.
Promo.
Akiachia ngoma hakuna promo. Unaelewa? Hakuna promo, alafu akiachia ngoma hapo hapo. Hapo hapo tena anakuja achia ngoma nyingine. Ngoma haijakaa vizuri ngoma. Ngoma haijakaa vizuri ngoma. Hiyo ni makosa sana kwa msanii. Na chingine, ngoma ni ya kawaida na inapashwa msanii kama vile Amo atie ngoma.
Mzito, ngoma kali.
Wakina Rema nao wasema kweli ngoma hii.
Huyu ni Harmonize.
From Tanzania. Unaelewa? Lakini wewe sasa ikikuwa eti unachia ngoma za kawaida za kushindana humo humo ndani, hiyo ni ngoma ndani hiyo.
Ama anapanga kila anapost single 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 single, afu baadaye akuje kuzicombine aweke kwa ile album ya Tatwani.
Hiyo ngoma iko kwa albamu hiyo.
Tunaona
Hiyo Kidedea. Na kama ndio albamu yake ngoma za hivi, hakuna kitu.
Shida ni nini sasa? Mbona wasanii wamekwama na miaka iliyopita walikuwa na hiti, huyu akiachia dude mwingine anaachia dude.
Sikiza, saizi hakuna jipya.
Ni yale yale.
Ni yale yale. Ndio maana unaona wakina Wizkid. Ha? Wizkid. Si ndio baba wa wasanii Niger. Yaani Burna Boy anakuambia hivi. Baba wa wastaa wote Nigeria ni Wizkid. Yeye ni anko. Ni anko yake nani? Davido.
Mjomba.
Maki baba wa wasanii wote nani?
Nigeria.
Ni Wizkid. Na huyo jamaa kwa mafanikio makubwa sana. Kimuziki, kufuatana na muziki. Kipesa, kila kitu. Muziki ndio impea pesa yeye. Sawa. Muziki ndio impea do. Ule jamaa saizi anachia ngoma gani? Za kawaida.
Kawaida.
Za kawaida. Kitambo sasa alikuwa anatisha. Nani alikuwa mfikia? Hakuna. Alikuwa jaza mauwanja, yani alikuwa fama mabaya sana, vitu kibao. Lakini sasa ngoma za anachia. Kwanza ati ngoma siku hizi. Anapeana collab tu. Siku hizi ati ngoma Wizkid. Anapeana collab. Collab Peke yake.
Peke yake.
Na anapewa wasanii wa kwao.
Hawezi pia msanii wa India kwao. Lakini nyuma sasa alikuwa anatisha. Lakini ile heshima yake bado iko hadi saa hizi.
Iko.
Ndio hiyo sasa nakuonesha wale wasanii nao wa Tanzania saa hizi. Wale wakubwa, wale tulikuwa tunaona wanatisha.
Wamezimia, wamepotea.
Alikiba amepotea kimuziki. Sawa? Konde Boy amepotea kimuziki. Japokuwa yuko. Jina, maana jina ndio yungane.
Limebaki.
Jina ndio imebaki. Rayvanny ni jina ndio imebaki. Kimuziki? Anaweza kuwa anatia ngoma yake anafanya vizuri kabisa, lakini hauoni ngoma kali kali zikifuatana.
Shida iko wapi sasa?
Sasa nakuonesha hata Diamond kimuziki amepotea. Amepotea.